Mtazamaji, ni Jumamosi tarehe 28 mwezi Agosti mwaka huu wa 2021. Popote pale ulipo, natumai Jumamosi yako inakuendea vyema kabisa na vile vile weekend yako. Karibu, hizi ni taarifa za Mbiu Wikendi. Mimi ni Cecilia Wakesho Mathuva. Moja kwa moja tuandamane hadi tamati. Tunaanza na tanzia ambapo watu wawili wamethibitishwa kufariki kwenye mkasa wa moto ulioteketeza takriban nyumba 30 za kukodi mjini Kerugoya, kaunti ya Kirinyaga. Akithibitisha kisa hicho, kamanda wa polisi eneo la Kirinyaga ya Kati Johnston Mwariga amesema polisi tayari wameanzisha uchunguzi kubaini chanzo cha moto huo. Mkuu wa kitengo cha majanga na moto kaunti ya Kirinyaga John Kiama amesema walipata mili ya watu wawili iliyochomeka kiasi cha kutotambulika kwenye eneo la mkasa. Hata hivyo, inakisia moto huo ulitokana na kulipuka kwa jiko la gesi lililokuwa likitumika na mmoja wa wapangaji. Wapangaji wa jengo hilo sasa wameachwa wakikadiria hasara yenye kima cha maelfu ya fedha.
Wakati nilikuja hapa nikaona moto imewaka, hata tukaanza kupiga duru, tukasaidia hao watu na tukaanza kuweka maji, tuka nini hao watu wa magari za maji wakakuja, tukaanza kusaidia watu kupiga duru, kuwasaidia na kuweza ile moto ilikuwa hapa. Ilikuwa moto mingi sana. Kuna jamaa mwingine alikuwa amelala hapa akiwa mlevi, lakini alichomeka. Hata tulikuwa tunamuona baadaye tukiondoa hiyo mabati, ndio tulikuwa tunamkuta mwili wake, lakini maofisa wa polisi walikuja na wakamchukua na wakapeleka mochari. Halafu kuna katoto kengine tulitoa hapa kakiwa kamewekelewa mabati, kalikuwa kamechomeka vibaya sana, hata huku uone sura yake, lakini watu wa mochari walikuja na wakamchukua na polisi wakachukua mwili wakapeleka huko mochari.
Usiku wa jana vile kulitokea moto ulitokea pande hii na ilisababishwa, ilikuwa inasemekana ni gas, lakini kwangu haikuwa gas, ni kando. Juu saa ile mimi nilikuja usiku kuwaokoa kabla pande hii yangu ishike moto, ndio maana sasa nikakimbilia gari ya moto huko kwa wax. Kufika hapa kurudi nayo nikakuta tayari moto imetambaa kila mahali, na hapo sasa vitu zangu zote zilienda za mamilioni, juu nilikuwa na public address, juu nilikuwa na screen zile, nilikuwa na haya vitu ile kama ya leo ningeenda kucheza mahali nilikuwa naenda harusi yote machini yote imechomeka.
Naam, tunasema pole kwa familia zote zilizoathirika. Tuelekee pwani ambapo gavana wa kaunti ya Kilifi ama wakazi wa Kilifi wametakiwa kutupilia mbali mila na itikadi zilizopitwa na wakati za kuhifadhi mili ya wafu kwa muda mrefu. Akizungumza wakati wa ufunguzi wa hifadhi ya kisasa yenye uwezo wa kuhifadhi mili 64 katika hospitali ya rufaa ya Kilifi, Gavana Amason Kingi amesema wakazi hukadiria gharama kubwa mili ya wapendwa wao inapohifadhiwa mochari, hali anayosema inachangia kwa ongezeko la umaskini eneo hilo. Kingi amesema hifadhi hiyo mpya itakuwa na masharti makali ya kutowaruhusu watu kuweka mili ya wapendwa wao kwa kipindi kirefu.
Watu wa Kilifi, sasa sisi pia tujipange. Wale ambao wanatengeza masanduku ya kuzikia watu hapa waanze, ama vipi? Yule ambaye ako na gari yake ambayo anaona anaweza ibadilisha ikuwe hasi, apaki yake hapa, si namna hiyo? Biashara ifanye nini? Usione kama hizi kampuni za kubeba mili zitakuwa hizo peke yake. Nyinyi pia mtafute njia ya kufungua biashara zenu.
Jamii ambazo zinapoteza wapenzi wao, wapendwa wao katika kaunti hii walikuwa wanaenda vyumba vya kibinafsi kwa kuhifadhi maiti, aidha wanapeleka Jocham, wanapeleka Star kule Malindi, na hivi juzi kukufunguliwa Milele. Na kama ujuavyo, wale wako katika biashara, si kama sisi. Wale ni biashara, na kiwa ni biashara, bila shaka malipo yako juu, na ilikuwa mzigo kwa wananchi. Ukipeleka mwili uhifadhiwe pale siku 3, ile gharama utalipa iko juu. Lakini katika chumba hiki ambacho ni cha serikali, ni cha public, ile ada ambayo mtu atalipa hapa hailingani na ile ada ambayo tutalipa katika kuweka miili yetu kule vyumba vya private mortuary.
Naam, na kiongozi wa chama cha ANC Musalia Mudavadi amesema kuwa atakiuza chama hicho kama chaguo la Wakenya wakati wa uchaguzi wa mwaka 2022. Akizungumza baada ya kukutana na viongozi kutoka Mlima Kenya na mashinani, Mudavadi amesema kuwa hatotia sahihi yake kwenye muungano wowote bila ya kuwahusisha viongozi wa chama hicho. Mudavadi ametangaza aliyetangaza kuwa atawania kiti cha urais kwa tiketi ya chama hicho. Amesema pia kwa sasa ana mipango kabambe ya kuzuru maeneo ya mashinani ili kuziuza sera za chama hicho, huku akiwahakikishia wawaniaji viti tofauti kuwa chaguzi za mchujo wa chama hicho zitakuwa za huru na haki.
Sometimes it's not just about saying how bad the other party is. It is also about how can you do it better. So in our messaging, we must also say why we can do it better. That is where the difference will arise. Why can we do it better? Mambo ya coalition na nini, I will not I put my signature to anything until ANC top organs have finally said we are satisfied. Nataka Wakenya waishi kwa amani pahali popote walipo. That is what ANC stands for. If you are in Marsabit, live in peace. If you are in Mandera, live in peace. If you are in Rift Valley, live in peace. If you are in Kwale, you live in peace. Tusiwe pahali ati tunababaishwa, ati you are being intimidated. Hapana. This is the message tunataka ANC isukume. We are not just the better option, we are the only option. We don't want Kenyans to be polarized and divided. We don't want angry voters. We want reasoning voters.
Namna seneta maalum marehemu Victor Prengei aliyefariki kwa ajali ya barabarani leo hii anazikwa nyumbani kwake eneo la Marioshoni, kaunti ya Nakuru. Seneta huyo alifariki baada ya kuhusika kwenye ajali ya barabarani usiku wa Jumatatu tarehe 16 katika eneo la Gioto, kaunti ya Nakuru. Seneta huyo alikuwa akielekea eneo la Kabarak kutoka mjini Nakuru pale ambapo gari alimokuwa akiendesha lilipoteza mwelekeo kabla ya kutumbukia shimoni mwendo wa saa 3:45 usiku. Baadhi ya viongozi wa kisiasa akiwemo naibu rais William Ruto wamehudhuria ibada ya mazishi hayo.
So watu ya Okiek, usijali. Sasa wale mnatumana mheshimiwa kwa naibu wa rais akasaidie huyu ati hii kiti mupewe, hakuna haja. Huyu naibu wa rais alifukuzwa Jubilee na Murathe na Tuju. Sasa mnamtuma, kuna kitu anaweza saidia? Hakuna. So acha tuseme ukweli, mseme ukweli. Sasa wewe mheshimiwa utumane kwa Rais Uhuru Kenyatta, ndio hapo Jubilee, angalie mambo ya Okiek. Huyo ndio anaweza angalia, kwa sababu hiyo ndio ile ukweli huko.
Mimi nimekuja kuomboleza na familia hii ya Victor Prengei Sitienei ambaye tulijuana naye hapa Nakuru County wakati tulikuwa tunafanya kampeni ya Uhuruto Express, tukingojea tukipanga namna hivi hivi, Millicent Omanga nakumbuka, ili tukue nominated katika Senate. Na huyu kijana alikuwa mtu shupavu sana. Tumekuwa tukitetea mambo ya haki ya wale ambao ni wanyonge. Katika Senate, mimi na yeye peke yake ndio tumekuwa nominated kama wanaume. Out of 20 nominated senators, 18 are women. Na yeye ametoka katika familia ya Ogiek, mimi na represent wenye ulemavu, watu ambao wako na albinism, mimi ndio wa kwanza kuingia katika ile Senate. Kwa hivyo tulikuwa tunapendana sana. Hata siku moja nilikuwa na shida kule New York, kama vile daktari unajua na watu wa Trump wa Secret Service, alinisaidia sana kupiga kelele huko kwa sababu tunajua mambo ya marginalization. Na pia
So tukauliza, tukaweka jina ya Prengei, hatukutaka hata kujuana na yeye, kumbe alienda kuwekwa huko ndani kwa Betting and Control Board. This second time he was also lucky because like the process you've been told by the community, wakati simu ilipigwa wakaagree na mimi na Sing'oei tukapewa namba tukapatia DP. That's how Prengei came to Senate. When he came to Senate, nikakuja kumwambia hiyo story. And he was really surprised. Na ni mtu tu simple, akasema asante sana, hata nilikuwa nimekataa. Ati nilikuwa na kazi yangu ya land board huko Nakuru, mimi sikuwa nataka hata hii kitu. Kumbe ni kitu mzuri. And when he came to Senate, up to now, people think he came to represent Okiek and minorities.
He came to Senate to represent all the youth in the republic. But so he was a representative of a bigger constituency. But because he came from a minority community, hakuwacha ile base yenye alitokea kuja kutetea mambo ya minority groups.
Naam, tunaomba Mola ifariji familia ya marehemu Seneta Prengei. Tukisonga mbele sasa ni kwamba seneta maalum ama seneta wa Kakamega Cleophas Malala ameitaka jamii ya Abagusii kuunga mkono kiongozi wa chama cha ANC Musalia Mudavadi, akimtaja kama mtu ambaye ana uhakika atasuluhisha masuala ibuka yanayoathiri kaunti hiyo. Malala ambaye alikuwa akihudhuria sherehe ya mazishi katika kaunti ya Kisii amesema pande mbili zinazozozana, ile ya naibu rais William Ruto na ile ya kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga, hazitaweza kusuluhisha masuala muhimu yanayokumba wananchi, na hivyo kuwataka basi Wagusii kumchagua Mudavadi hata mazungumzo ya miungano ya kisiasa yanapoendelea kushika kasi.
Sisi tunaomba yule mtu neutral ambaye anaweza weka Kenya pamoja na Wakenya wasipigane ni Musalia Mudavadi. Ama mimi naongea vibaya? Sasa hao jamaa wakipigana huku na huku, sisi tutafute yule mtu neutral. Mnajua Musalia yeye hapigani na mtu yoyote, hatukani mtu yoyote, yeye ni mtu tu mpole kabisa. Na amenituma hapa leo Kisii niwaambie kwamba 2022 yeye ako katika kinyang'anyiro. Mtasimama na Musalia Mudavadi? Na sisi tunaomba, sisi hatutukani mtu, chama cha ANC hakitukani mtu yoyote, kinaomba tu kura kwa unyenyekevu. So kwa niaba ya Musalia Mudavadi, mnajua yeye ni mtu anapenda uchumi. Uchumi wetu sasa hivi umerudi chini. Sasa hivi wamama hata hawawezi enda saloon. Sasa hivi wazee, ukiangalia kwa simu za wazee wako na deni hata ya Fuliza, hawana hata pesa kwa simu zao. So sisi tunaomba mkitaka uchumi wa Kenya ufufuke, mtu ambaye anaelewa uchumi vizuri ni Mheshimiwa Musalia Mudavadi.
Naam, bila shaka mtazamaji, tuachane na hayo ya Malala, tuelekee mapumzikoni mafupi, lakini tutarejea na mengi zaidi hapa Mbiu Wikendi, usiondoke.